Ahlul haqi hawayumbi kwa sababu yoyote ile. Al-Imam Abdul Razzaq dhalika al-muhaddith an-Nihrir katika al-Musannaf juzuu ya 11 sahifa ya 249 ameitaja riwaya an Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sir, sahaba huyu radhiyallahu ta'ala anhu ambaye alikuwa ni mtunza siri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-sahabiyu al-jalili radhiyallahu ta'ala anhu. Hudhaifa aliwahi kumpa usia sahaba mwenzake wa huwa Abu Mas'ud Uqba bin Amir, akimwambia inna adh-dhalalata an ta'rifa ma kunta tunkiru wa tunkira ma kunta ta'rif wa iyyaka wat-talawuna fi ad-din fa inna dina Allahi wahidun. Angalia wasia huu wa Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu akimpa Abu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anamwambia inna dhalalata, hakika upotevu, an ta'rifa ma kunta tunkir, ni wewe kulikubali lile ambalo ulikuwa unalipinga. Inna dhalalata, hakika upotevu, an ta'rifa ma kunta tunkir, ni wewe kulikubali lile ambalo ulikuwa unalipinga kwa misingi yake na kwa dalili zake. Si kwamba ni elimu mpya umepata, la, sio muradi wake hapa. Kuna jambo ulikuwa unalipinga kwa dalili zake na hoja zake, na ndiyo sawa ule upingaji wako. Sasa upotevu ni kulikubali lile ambalo ulikuwa unalipinga, watunkira ni kulikubali lile ambalo ulikuwa unalipinga, watunkira ma kunta ta'rif, na kulipinga lile ambalo ulikuwa unalikubali, ikawa ndio tabia yako. Huo ni upotevu. Tabia ya kulikubali ambalo ulikuwa unalipinga, au ukalipinga lile ambalo ulikuwa walikubali kwa hoja zake na misingi yake, huo ni upotevu. Kisha namwambia wa iyyaka watalawuna fi din, na tahadhari, tahadhari na kubadilisha rangi katika dini, tahadhari na kubadilika badilika katika dini. Fa inna dina Allahi wahidun, kwani hakika dini ya Allah ni moja. Sasa tabia ya kubadilika badilika, asubuhi uko hivi, jioni uko vile, tahadhari tabia hii. Maneno haya ameyataja al-Imam Abdul Razzaq katika al-Musannaf, kadhalika al-Imam Ibn al-Ja'd katika musnad yake, na wengine katika wanawachuoni wa hadithi. Ni atharun thabit. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 4 ukurasa wa 51 anasema rahimahullahu ta'ala, baada ya maneno marefu, sehemu ya maneno yake anasema wa bil jumla fathabatu wal istiqrar fi ahli al-hadith was sunnah adhafun ma huwa inda ahli al-kalam wal falsafa, ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema akijimuisha maneno yake, wa bil jumla, na kwa ujumla wa mambo, fathabatu wal istiqrar, kuthibiti na kumakinika juu ya jambo moja, wa bil jumla, na kwa ujumla wa mambo, fathabatu wal istiqrar, kuthibiti na kumakinika, fi ahli alhadithi was sunna, katika watu wa hadithi na sunna, jambo hili adhafun, linapatikana kwa wingi sana, lipo maradufu, ma huwa inda ahli alkalami wal falsafa, kwa vile ambavyo liko jambo hili kwa watu wa bid'a na falsafa. Utalipata hili jambo la kuthibiti na kutulizana katika da'wa kwa watu wa hadithi na sunna kwa mara nyingi, kwa ziada sana kuliko vile ambavyo hali iko kwa watu wa bid'a na watu wa falsafa, watu wa kutumia akili katika dini. Wao ni watu wa kuyumba.
na kuyumbishwa. Bali niongeze maneno mengine hapa ya huyo huyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika hiyo Majmu'ul Fatawa, hiyo hiyo juzuu ya 4, lakini ni sahifa ya 19. Yaqulu rahimahullahu ta'ala: inma inda awami almuslimin wa ulamaihim ahli sunnati wal jamaa min alma'rifati wal yaqini wat-tuma'ninati wal jazmi bil haqq wal qawli athabiti wal qat'i bima hum alayhi amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu al-aqla wad-din, ila akhir kalamihi rahimahullah. Sheikh al-Islam anasema inma inda awami almuslimin, hakika lile ambalo linapatikana kwa watu wa kawaida kabisa katika Waislamu, yani hata sio wasomi, awamu almuslimin, watu wa kawaida wale Waislamu wenye kujitambua, lile ambalo lipo kwa watu wa kawaida wa Waislamu wa ulamaihim, na lile ambalo linapatikana kwa maulama wao. Hawa watu wa kawaida hawa katika Waislamu na hao maulama wa hao watu wa kawaida, anawakusudia ni watu wa sunna na jamaa, ni Waislamu wa sunna. Akasema ahli sunnati wal jamaa, ambao ni watu wa sunna na jamaa. Hakika lile ambalo liko kwao hawa watu wa kawaida katika Waislamu wa ahli sunna, na lile ambalo lipo kwa maulama wao, maulama wa ahli sunna, min almarifati, katika ilmu, waliyaqin, na katika yakini, watumanina, na katika utulivu, waljazmi bilhaq, na kukata kwa haq, yani namna wanavyoamini jambo lao kwamba ni haki isiyokuwa na shaka, walqauli thabit, na ile ambalo wako nalo katika kauli ya thabit, walqauli thabit, na ile ambalo wako nalo kwenye kauli thabit, kuthibiti katika maneno yao, walqat'i bima hum alayhi, na kukata neno na misimamo kwa ile ambalo wao wako juu yake, namna walivyo Waislamu wa kawaida wa ahli sunna na maulama wao katika hili. Sheikh al-Islam anasema amrun, ni jambo ambalo la yunazi'u fihi, hawezi kuzozana katika jambo hili, illa, isipokuwa yule ambaye, illa man, isipokuwa yule ambaye salabahu Allahu al-aqla wad-din, amemnyakulia yeye Allah akili na dini, ndio atabishana katika jambo hili, kwamba Waislamu wa kawaida wa ahli sunna na maulama wao ni watu wenye ilmu katika da'wa yao na manhaji yao, ni watu wenye yakini na imani yao, wametulizana juu yake, haki walionayo wameiamini kwa kukata, wana kauli thabit. Hili jambo hili kama unawatilia mashaka ahlu sunna, basi wewe ni katika wale ambao Allah amewapokonya akili na dini. Lakini mtu yeyote mwenye akili na dini hawezi kubishana katika hili, anafahamu kwamba ahlul haq wathabat waljazm wathabat ni ahlus sunnati wal jamaa. Ndugu zangu, hizi ni baadhi ya nukuu chache sana kwenye kipambanuzi hiki cha tatu kwa leo, thabatu ahlihi ala alhaq. Sasa chukua kuanzia leo kipimo hiki cha kuwapima wale wote ambao wanajinasib na da'wa hii, wakoje katika tabia hii? Ni watu wa kuthibiti juu ya haki ambayo wameifahamu kwa dalili na hujja wal barahin, au ni wale bendera fata upepo? Tabia ya undumila kuwili katika da'wa na katika dini si katika sifa za ahlus sunnati wal jamaa. Hii wallah, ahlus sunnati wal jamaa ni watu wa kuthibiti juu ya kile ambacho wanakiamini na wanasimamia kauli zao. Ni tofauti kabisa na mambo yalivyo kwa watu wa bid'a na watu wa batil. Siku zote wao wanakwenda na zama zinavyokwenda, wanakwenda na watu wanavyokwenda, na ndio maana misimamo yao haieleweki, na hata watu wao wanayumba kwa sababu ya kuyumbishwa na mashehe zao. Hiyo ni tabia ya watu wa bid'a na watu wa batil, ndivyo walivyo, na kuna mifano mingi katika hilo. Na Allah amejalia tabia hii ya watu wa bid'a ya kuyumba katika dini na kutokuwa na mawaqif thabita, imewafanya watu wengi wanabaini kwamba hawa si watu wa haki, na Allah anawaongoza watu waja wake kuja katika sunna na haki. Wewe angalia masufi, watu wa bid'a hawa masufi, kila siku wana system mpya ya dini. Nyinyi mnakumbuka kwa muda mrefu watu wa bid'a walikuwa na jambo lao la bid'a la khitima. Natoa mfano tu, si ndio? Khitima, takhtimu ilikuwa ni siku ya tatu, si ndio? Watu watakaa matanga, baada ya siku ya tatu patahitimishwa na pataandaliwa sadaka na karamu, kisha watu watasubiria 40 sasa wakutane tena kwa ajili ya dua. Leo miji mingi utawasikia mashekhe wa bid'a wanatangaza, leo bwana tuwazika leo leo na kuhitimisha leo leo. Yuko bwana mmoja kwenye shughuli fulani akawauliza mashekhe zake, sasa kwa nini leo leo na hitima leo leo na dua leo leo na kuzika ni leo leo, watu waondoke? Nasema watu wako bize, watu hawana time shekhe, dunia inakwenda mchaka mchaka, na atakusubiria siku tatu hapa. Kwa hivyo ile habari ya tatu imegeuka kwa sababu ya ubize wa watu. Ile ibada ya tatu itafanyika siku ya kwanza. Pana dini hapo? Sasa yule bwana akawaambia, kwa utaratibu huu kuna rakaa zitapunguzwa kwenye swala. Ikiwa tumeanza huku, basi hakuna muda tutaambiwa dhuhuri zile nne pia nyingi, bize. Ndivyo walivyo ahlul batil, la yathbutuna ala hal, na hawatoi hoja yoyote. Leo walikuwa wameng'ang'ania tatu, leo ni moja. Ile si dini, ule ni utamaduni wanaotengeneza wao. Lakin ahlu sunnati wal jamaa, mvua inyeshe jua liwake, wakati wa ugumu na wakati wa neema, watabakia katika sheria, watafanya kwa mujibu wa sunna inavyoelekeza namna ya kutaamal na mambo ya dini kwenye hali hizo, na huwakuti wakibadilika au kubadilisha nusus kwa ajili ya masalihi fulani, hawafanyi hivyo. Nimetoa huu mfano mmoja kwa masufi tu. Haya, pana wanaharakati wengi nao huko siku za nyuma waliwaaminisha watu mambo ya migomo na maandamano ndiyo dini, si ndio? Ndio kuondosha munkar. Katika namna za kuondosha munkar, almudhaharat walmasirat. Ahlu sunna wakazungumza nao kupitia durus, kupitia khutab, kwamba hili jambo sio katika utaratibu wa Kiislamu, hizi ni mila za kufuru, ni mambo asili yake yametokea Europe huko kwa Wafaransa na watu mfano wao. Ndio utaratibu wao wa kudai haki wanapoona wamekandamizwa. Hili jambo halina asli katika sharia, mambo ya maandamano na migomo, bali kuna madhara makubwa kwenye mambo haya katika miji na kuondosha amani na kumwingilia mtawala katika mamlaka zake. Ahlu Sunna as-Salafiyun wamezungumza sana mambo haya. Wanaharakati walikuwa hawaelewi, waoga hawa, hii ni haki bwana, maandamano yapo. Wanatoa na visa. Umar baada ya kusilimu aliwatoa masahaba katika Darul Arqam kwa takbira, Wakija wakiandamana kuja Kaaba, kisa ambacho ni dhaifatun wahiya. Haya, wakastadili ili kuwajenga watu wao. Swali langu nauliza, maandamano yako wapi? Wale mashekhi walikuwa wanadai kuandamana na misimamo mikali na khutabu naria, wako wapi? Wengine leo wametiwa katika kamati mbalimbali za wale wale ambao walikuwa wakiwapinga, na hakuna jambo limebadilika. Sasa ni wanakamati. Waislamu tutulieni, mambo yanashughulikiwa. Na sasa hivi hakuna maandamano, hakuna maandamano. Mfumo mpya walionao ni da'wa misikitini ikiambatana na ujasiriamali wa kuuza dawa za kisunna. Nyinyi wafuatilieni wale jamaa zetu, mnawajua kwa majina. Leo ni wauza dawa, Mikuyati sijui Alkasusi na nini, wamekuwa hivyo. Pana watu waliwahamasisha wakatoka barabarani, wamepata madhara makubwa. Kuna waliokuwa vilema, kuna waliouawa, kuna waliokuwa jela. Leo ulisikii jambo hili limegeuka. Kwa nini? Na mbona mmerudi baadhi yenu kule mlikokuwa mkikukataza? Yani ingefaa kutaja majina kama kuna maana ningewatajia. Sasa hiyo ndio tabia ya watu wa batil, wameshageuka, mwelekeo wao ni mwingine. Sasa wanakwenda na maslahi, wameitwa tu, nyie msilete fujo bwana katika nchi hii, chini fujo bwana. Huyo akapewa mwelekeo huu na mwelekeo ule. Leo mashekhe wametulia, wana vipando vyao, wana shughuli zao, basi yale mapambano ya dini yamekwisha. Nataka niwaambie yale ambao walikuwa wanayapambania, kwani yameshatokea yakamalizika? Ni kwa sababu misimamo ilikuwa ni misimamo feki, iko juu ya bid'a. Ni watu wa kuyumba. Hawa ni wanaharakati. Sikwambii alhizbiyin, mahizbi yatakallabun, ni watu kugeuka katika mambo yao. Mimi nitawapa mifano mingi tu namna wanavyotakallab mahizbi wengi wa kiansari sunna na watu wenye mrengo huo. Ni mara ngapi hapa waliwaaminisha Waislamu kwa maneno yao, tena kwa ukali sana, kwamba Waislamu katika mambo ambayo yatawasaidia, niliwahi kutaja katika muhadhara uliopita hapa, katika mambo ambayo yatawavusha Waislamu katika hali hii walionayo ya udhalili ni sisi kujipanga katika sekta ya elimu. Natoa mfano tu, tujitahidi tuwe na shule zetu za primary, kuanzia nursery, sekondari, high school, mpaka tuwe na vyuo vyetu. Baadhi ya maeneo mambo haya yalihamasishwa misikitini, na baadhi ya shule zimejengwa kupitia mali za Waislamu, watu wakaanza kusomeshwa katika shule hizo. Leo jambo likoje? Zile skuli za Waislamu, as'alukum billah, mimi ninawauliza kwa Allah, ni za Waislamu tena eh? Na yule yule aliyekuwa anahamasisha msikitini anaweza akasimama msikiti ule ule kwa mujibu wa maelekezo ya bodi. Ili jambo la utaratibu wake, si mambo ya Waislamu tena, si mambo ya shura. Pana watu wachache ndio jambo lao, washageuza ile lugha ambao walikuwa wanakuja nayo kwa Waislamu. Mimi nawaambia mambo ambayo tunaishi nayo, washageuka tayari, si wale ambao walikuwa wanafanya uhamasishaji wa kuzijenga hizo Islamic kufanya nini sijui, bali ule mwelekeo walioanza nao wa kutufundishia mainjinia masheikh. Sisi tutajitahidi katika mifumo yetu ya kusomesha tuwapate watu kutusaidia, wazo zuri, tuwapate mainjinia lakini wenye maarifa na dini. Maana tunaona pana wasomi wengi kwa sababu tu wameelekezwa katika upande wa sekula, hawana msaada na Uislamu, hawajabeba maanawia ya Uislamu.
Sisi tubadilishe huu mchezo. Tukaambiwa humu tumpate dokta sheikh. Tuna dokta wetu anaingia operation, alafu kitoka hapo anaswalisha khatibu, imam, sio afisa ugani, ustadhi, afisa masuuli, sheikh, injinia, khatibu. Mambo haya yakafanywa. Na wakati ule tuliwaona baadhi ya watu wakija kwenye marakiz, katika marakiz za Ahli Sunna wakichukua wanafunzi walikuwa wanasoma dini. Baadhi jamaa zetu wengine wamechukuliwa mpaka leo wamepotea. Wengine nakutana nao, ukimtazama hivi kama vile ile dhahira yake kama Myahudi, mtu ambaye tulikuwa naye misikitini na tukiswali, mtu wa sunna, ndevu, kilemba, kapiga suti yake Yahudi dhahiran. Waislamu walikuja kuchukuliwa katika marakis. Vijana waliomaliza mutawasita wakapewa nafasi za kwenda sekondari, vijana waliomaliza thanawi wakachukuliwa wale kutengeneza hao mashekhi madokta. Ajenda ikoje leo katika shule hizo? Huu Uislamu unasimamiwa ha? Kuanzia mitaala ya kuwatoa mashekhe, kuanzia waalimu wa kuwatoa mashekhe, kama vile mnavyowatoa mainjinia. Akhbiruni barakallahu fikum, wako wapi mainjinia mashekhe? Wako wapi maafisa masuuli, maimamu? Aina hum? Na haya maneno leo hawataki kuyasikia, utafikiri hawakuyasema, maana watu wanatoa mifano kwenye shule zao namna ratiba za mambo ya dini zilivyokuwa nyuma. Leo wana lugha nyingine. Hamtaki watoto wasome, nyie mnatumika sasa. Hamtaki watoto wasome, mnapinga sekula, wanatubadilishia ajenda. Wakati tumewapelekea watoto kwenye shule zao, hawa watoto wa Kiislamu. Hivi nyinyi mnaelewa au muelewi? Kauli yao ishabadilika hivi sasa. Mtu wa haki angekubali kwamba katika hili tumefeli, mifumo iwekwe sawa, silabasi ziweke sawa, tutafute walimu wenye vigezo. Haiwezekani walimu wa masomo mengine mmewapanga kwa kuzingatia wanafunzi wenu na mikondo mlionayo, alafu mwalimu wa dini ni wawili au mmoja, wanakoma hivyo vipindi vyao, ni kuimbisha tu ili jambo liende. Wazazi wameleta watoto hapa, basi we imbisha hizo adhkari shekhe, si usomaji hasa, kwa maana mtoto atasoma. Kwa nini usikubali kwamba tumekosea hapa? Mbona wanakuja na lugha nyingine, sio ile ya mwanzo ulikuwa ukiitumia? Bwana mmoja, nyie mnafuatilia mambo ya mitandao, kiongozi fulani wa taasisi fulani anasema, mimi bwana nataka nizungumze. Ana shule yake, kimfuatilia mtampata. Mimi natoa mfano tu. Nataka nizungumze hii shule yangu hapa. Hapa hakuna shekhe engineer. Kwa mujibu wa silabasi yetu ilivyokaa na changamoto zake, hakuna shekhe engineer, isipokuwa nitajitahidi kukutolea engineer mwenye maadili ya Kiislamu. Nitajitahidi kutolea engineer wa kiwango mwenye maadili ya Kiislamu, ambaye angalau akiwa ofisini akisikia adhana anaweza akaachia kompyuta akawahi kuswali jamaa. Ukimfuata kwa jambo la dini, mheshimiwa, pana jambo letu hapa, tuna ujenzi wa msikiti bwana, kwa nafasi yako tusaidie. Hawezi kuwalaumu kwamba nyinyi Waislamu hamjajipanga, maana ndio tabia yao wale. Jipangeni bwana, wenzetu wamejipanga. Yeye hawezi kukwambia hivyo. Tukwambia khair, mashaallah, jambo la khairi bwana, mimi nina bati 10 hizi, kazi iendelee. Anajua. Anasema mimi nitawatengenezea, nitajitahidi wapatikane watu hao. Lakini mambo ya sheikh dokta, hilo siliwezi. Silabasi yetu ni ya kutoa dokta zaidi kuliko shekhe. Kwa nini usiseme ukweli huu? Kwa nini unawadanganya wazazi? Na wengine maskini katika Waislamu wakabweteka hata kutafuta madaris za watoto wao, hata kuwaendeleza, akiamini kwamba kule skuli atapata dunia na akhera, atampata imamu kule. Watoto hata madaris kutafutiwa walimu wa majumbani, bali wengine wakaona hapana, huyu mtoto asikae nyumbani, aende boarding.
Anajikuta mtoto anamaliza primary school hajui kuswali, hajui adhkari za swala, hajui kusoma Qur'an. Haya yametukuta, yamewakuta na nyinyi. Utapeli ulioje huu kwa sura ya dini. Leo pana lugha zingine, ukiwakumbusha haya wanakwambia unapiga vita Waislamu kusoma sekula. Nataka nizungumze mambo ambayo yametuzunguka ili mfahamu watu wa batili walivyoukosa msingi huu. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, sisi ahlus sunna wal jamaa tusimamie yale ambayo ilikuwa tunayalingania. Da'wa salafia imeingia katika nchi hii, watu wakilingania msingi wa ilmu na kuwasikiliza maulama na kuwakosoa wenzetu ambao waliuacha msingi huu wakahangaika na miradi na majengo. Msingi huu sisi tunaumaanisha, tutasimama nao na usituchezee katika misingi hii. Marakiz zetu zitakuwa ni vituo vya ilmu, watu wasomeshe ilmu ya kumjua Allah na kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuujua Uislamu kwa dalili. Misikitini watu wakiingia wanapata elimu hizi, na wale vijana walioamua kutafaragh, kutenga muda wao na umri wao kwa ajili ya kusoma dini ili kija kuja kuutumikia umma, wapate fursa hiyo, na maandalizi yao yapo. Wakati huo huo, ndugu zetu ambao wanasoma elimu za kilimwengu zenye maslahi wanafahamu kabisa, wakati huu ninasoma fani hii huku chuoni, pia nina uwajibu wa kuusoma Uislamu wangu. Anajua, huwezi kumdanganya kwamba hili lina wakati wake na lina maslahi yake, na kujua dini yangu pia ni jambo lina wakati wake. Hawi mtu mbumbumbu asiyejua dini yake, hakubali. Tutausimamia msingi huu, na ndiyo sawa hiyo. Msingi tulioulingania wa alwala walbara kwa sababu ya da'wa utabakia pale pale. Tunapendana, tutachukiana kwa sababu ya da'wa. Nuhibbu ba'duna ba'dan ala salafiyya wa ala usuli salafiyya, tutawapenda baadhi yetu kuwapenda wengine kwa misingi ile ile ya da'wa salafia. Hii lugha imelinganiwa sana, ni msingi itabaki pale pale. Hatutapendana kwa misingi ya rangi, ukabila, miji, kanda, au kwa misingi ya asasi zetu kama walivyokuwa hizbiyin. Mapenzi yao ni kwa ajili ya zile asasi zao, Ansari Youth kwa Ansari Youth, si nani kwa nani, na wengine wanampaka misingi ya wanachama, na mwanachama anakuwa na haki zaidi kuliko Muislamu mwingine asiyekuwa mwanachama. Haya mnayajua. Sisi hatuweki misingi hii, ni da'wa salafia bas. Hata kama kila mmoja atakuwa na asasi yake. Kuna masalafi wanaitwa Ibn Uthaymeen Foundation, kuna masalafi wanaitwa Ibn Taymiyyah Foundation, kuna masalafi wanaitwa Ibn Baz Foundation, kuna masalafi wanaitwa Muhammad Aman al-Jami Foundation, bara na visiwani, sote kitu kimoja. Msingi utabaki pale pale. Hatuna story wewe nani, wewe Ibn Uthaymeen wewe au Ibn Baz. Sisi hatulihitaji hilo. Msingi utabakia pale pale, na tukizungumza tunamaanisha hili jambo limelinganiwa kwa muda mrefu, tutabakia hapa. Misingi ya kurudi kwa ahlul ilm itabaki pale pale. Katika misingi ya da'wa yetu ni arrujuu ila ahli ilmi alkibar, ni kurejea kwa watu wa ilmu wale wakubwa katika mambo yanayojiri baina yetu na kupata rai zao na fatawa zao. Utaratibu wetu ni ule ule, tutarejea na tutarejesha mambo yetu kwao, na wala haitofikia mahala tukajiona sisi tumekuwa ni katika wale maulama wakubwa kwamba tunaweza tukamaliza mambo. Hakuna haja, kwa sababu umehifadhi Riyadhus Salihin, ha? Au una makala zako mbili tatu umeandika, Basi watu warejee kwako. La, msingi utabakia ule ule wa kurejea kwa ahlul ilmi alkibar katika mambo ambayo yanatutatiza katika mizozo yetu, na katika darasa zetu tutawataja wao na kuirejesha da'wa kwao. Utaona masalafi toka walipolingania maneno haya mpaka leo ndio utaratibu wao, ndio utaratibu wao. Angalia magrupu yao, nenda kwenye vikao vyao, utaona lugha ni hii, kurejesha mambo kwa ulama. Bali wanaazimia mambo hili, jambo hili tukisafiri kwenda haji au umra, tukawatafute maulama tuwaulize, hili tuliwekeni pembeni, limetuchanganya hili, hebu tuliwekeni pembeni. Masalafi toka waliposema hayo mpaka leo wamesimamia misingi hii. Tusigeuke tukatoa lugha yoyote nyingine. Thabatu ahlihi ala alhaq wa adamu taqallubihim, kuthibiti watu wa da'wa hii katika haki na kuto kugeuka. Sasa kuanzia leo chukueni alama, wala usipate tabu bwana. Ukimuona mtu asubuhi yuko kwa masalafi, jioni kwa mahajawira, haya kakaa kule, kumbe hakuna jipya. Asubuhi inayofuata kwa masalafi, kasikia wamekuja mashehe wa Kiarabu, lakini mahajawira wao kwa mahajawira, labda anakwenda kuangalia vilemba kule na rangi. Mtu kama huyu unamhukumiaje? Ni ex tu, mudhabdhibun mutalawin, ni mtu mwenye kuyumba, mwenye rangi nyingi. Na hao tunao wengi tu, alafu wanjitia wana akili. Shehe, mimi najaribu kuweka mizani. Ha? Kuna baadhi ya jamaa zetu ndio lugha zao hizo, mimi nafuatilia mambo, lakini haya ambayo anasema anayafuatilia, ukimhoji hawezi kutoa maelezo yoyote. Ni bendera fata upepo. Watu wa namna hii wasiwaumize kichwa, wameukosa msingi huu. Na hukumu yetu sisi ni nyepesi, wala hatuongei sana. Rajulun mutalawin, ni mtu wa rangi mbili. Na da'wa salafia haihitaji vidonge hivyo, antibiotic ya rangi hizo dawa salafia ina haja nayo bwana. Sisi tunakula kidonge cheupe pe, na kama ni cheusi ni cheusi si. Mambo ya rangi mbili pelekee watu wa bid'a huko. Tuhitaji antibiotic hiyo, haitotutibu, ni sumu hiyo, itatuua. Na antibiotic ni kinga, Sheikh. Adhini mwenye kuadhini, tuongeze jambo jingine.